Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako ambacho umetupatia siku hii ya leo. Angalia wana wako wa kike na wa kiume wamejihudhurisha mbele zako. Tazama Bwana, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tuko tayari kujifunza kutoka kwako Bwana. Tufundishe vile upendavyo. Na hili ndilo neno ambalo Roho aliambia kanisa. Tuko tayari kulisikia neno ambalo Roho anasema na kanisa. Roho Mtakatifu, tuwezeshe, tusaidie. Wewe uliye msaidizi wetu wa kweli. Tuko tayari kusikia kwako. Fungua masikio yetu ya ndani. Fungua mioyo yetu. Ruhusu mioyo yetu Bwana kupokea vile upendavyo. Ikafanyike kuwa ni udongo mzuri katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Amen. Basi leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya msamaha. Msamaha. Tuangalie kwanza msamaha ni nini. Msamaha ni kitendo cha kumwachilia mtu ambaye amekusababishia maumivu katika moyo wako. Ama ni kitendo cha kumuondolea hatia mtu ambaye amekufanyia mambo yaliyopeleka moyo wako kuumia ama kupata uchungu kwa namna moja ama nyingine. Hiyo ndio maana ya msamaha. Cha kwanza ni kumwachilia. Usimshikilie katika moyo wako. Hapo ndipo utasema ya kwamba umesamehe. Lakini pia kingine ni kumuondolea hatia. Inawezekana kabisa katika maisha ambayo unayapitia ama maisha ambayo unayaishi chini ya jua, ukawa na mtu mmoja, wawili, watatu, kikundi, taasisi ama vyovyote, wakakupelekea sababu ya kupata maumivu kwa namna moja ama nyingine katika moyo wako. Neno la Bwana linasema ya kwamba samehe. Haijalishi ni jambo kubwa kiasi gani, haijalishi ni jambo la namna gani, Biblia imetuagiza kusamehe. Na msamaha ni kitu pekee kinachotupeleka ama ni kitu ambacho kinatupa hatua nyingine mbele za Bwana. Msamaha unatukutanisha na Bwana. Msamaha unatuweka karibu na Bwana. Mwanadamu yoyote aliye chini ya jua hawezi kujitenga na kukosa ama kukosewa. Haya ni maisha. Huu ni mtindo wa maisha. Leo tunazungumzia maisha kwa ujumla. Neno linasema ya kwamba ndugu yako akikosa muonye, na akitubu msamehe. Umekosewa na wangapi katika maisha yako? Je, katika yale ambayo wameyakosea ulichukua nafasi ya kuwaonya? Nazungumzia kwa ujumla, haijalishi ni nani ama ni kwa mazingira gani. Tunazungumzia maisha ya Mkristo na msamaha. Haleluya. Msamaha ni kitu ambacho kinakupa hatua mbele za Bwana. Msamaha ni kitu ambacho kinakupeleka kwenye hatua nyingine. Huwezi kwenda mbele za Bwana ukiwa umemshikilia mtu katika moyo wako. Biblia inasema ya kwamba inaenda mbali. Inasema ya kwamba hata kama unataka kutoa sadaka, kumbuka sadaka ni kitu ambacho kinakuhusu wewe na Mungu wako. Lakini hata kama unataka kutoa sadaka, inasema ya kwamba una mtu umemshikilia moyoni mwako, acha, usitoe sadaka. Ondoka, rudi kamfuate yule mtu. Tengeneza na ndugu yako. Ukimaliza beba sadaka yako, rudi toa sadaka yako. Haleluya. Ina maana hata sadaka yako haiwezi kupokelewa mbele za Bwana kama una mtu ndani ya moyo wako. Sijui Bwana anasema na nani ya siku ya leo. Sijui neno hili ni kwa ajili ya nani siku hii ya leo. Lakini Bwana amekusudia kitu katika maisha yetu. Bwana analo neno katika maisha yetu. Analo jambo ambalo anahitaji kutuvusha. Sijui ni kwa nini neno hili limekuja siku hii ya leo ndani ya kanisa. Ninaamini kabisa kwamba yupo mtu mmoja anahitaji kuvuka mahali hapa. Yuko mtu mmoja anahitaji kusaidika katika ulimwengu wa roho mahali hapa. Inawezekana kabisa kwamba mara zote umekuwa ni mtu wa maombi sana. Umekuwa ni mtu wa kufunga sana. Umekuwa ni mtu wa sadaka sana. Unatoa sadaka za kila namna. Umekuwa ukiomba na kuhudhuria vipindi vyote kwa kila namna. Lakini ndani ya moyo wako umeshindwa kuachilia. Ndani ya moyo wako umebeba kitu ambacho kinakupeleka mbali na uwepo wa Mungu. Ndugu yangu, mtu wa Mungu, hebu rudi mbele za Bwana. Rudi katika mstari wa kiungu. Rudi katika kioo ambacho ni Biblia. Angalia ni nini kinachotuongoza. Inatuongoza tufanye nini? Neno la Mungu linasema kwamba neno lake ni kioo. Hivyo tunajitazama katika hicho. Hebu tujitazame kwa habari ya msamaha. Tunapaswa tuenendeje?
kama Wakristo. Usikubali kuishi maisha ya kumbebelea mtu ndani ya moyo wako, hautavuka. Usikubali kuishi na mtu ndani ya moyo wako, hautakwenda mahali. Hakika utakuwa umejibebelea mzigo mzito na umejipeleka mahali ambapo hauwezi kwenda hatua nyingine. Ili uende hatua nyingine lazima ukubali kuachilia. Ili uende hatua nyingine lazima ukubali kutokubeba vitu ndani ya moyo wako. Na endapo kuna kitu ambacho unaweza ukakiachilia katika akili yako, usiruhusu kikaingia katika moyo wako. Kwa sababu kitakapoingia katika moyo wako, hakika ninakuhakikishia itakugharimu. Itakugharimu kuja kukitoa. Itagharimu maisha yako, itagharimu afya yako, itagharimu utumishi wako na Ukristo wako. Hautaweza kwenda mbali. Haleluya. Naomba tuangalie katika Waebrania sura ya 12, sura ya 12 mstari wa 14. Neno lake linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Mtu wa Mungu, ndugu yangu ulioko mahali hapa, sijui kama unaelewa andiko hili. Tunaambiwa, sipendi kutumia neno una kwa sababu na mimi pia nahusika. Nahitaji kulisikia hili neno na niweze kuliishi. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Hebu pigia mstari hilo neno bidii. Sijui kama unaelewa maana ya bidii. Bidii ni mchakato. Bidii ni hatua. Bidii ni kuchukua hatua ya ziada. Mtu wa Mungu, kuna mahala utalazimika kufanya ama kuchukua hatua za ziada. Utalazimika kwenda zaidi. Neno linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Haikuspecify ya kwamba uwe na bidii na mume wako ama mke wako kwa sababu huyo ndo unalala naye na kuamka naye. Haikuspecify ya kwamba kuwa na bidii na mama yako mzazi na baba yako mzazi kwa sababu hao ndo wazazi waliokuzaa na kukulea. Haikuspecify kuwa na bidii na wachungaji wako kwa sababu hao ndo wanaokulea kiroho. Hapana. Biblia imegeneralize kuwa na bidii na watu, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Wote kwa maana ya wote. Haleluya. Ndani ya bidii kuna mchakato. Ndani ya bidii kuna mambo mengi ambayo tutake tusitake lazima tuiishi hiyo bidii. Haleluya. Kuna wakati utalazimika kuingia katika hali ya aibu, hali ya fedheha, hali ya kuvunjwa moyo kwa namna moja ama nyingine. Ni mchakato wa bidii. Kuna wakati utalazimika kumuomba msamaha mtu ambaye hata hukustahili, lakini lazima ushuke ukubali kuomba msamaha. Kuna wakati utalazimika kujishusha kwa mtu ambaye kwa namna yoyote ile unalazimika kushuka. Lazima ukubali. Ni mchakato wa bidii. Haleluya. Na kuna wakati utalazimika kufunga safari kutoka point moja kwenda point nyingine kutafuta amani kama neno lake linavyosema. Tafuteni kwa bidii. Haleluya. Mtu mwingine mlikoseana miaka fulani, kipindi fulani, huko ye yuko huko, wewe uko huku, lakini ndani yako kinakutafuna, ndani yako inamtafuna ya wewe kuyadhuru maisha yake. Mtu wa Mungu, hapo ndipo bidii inaposimama. Na si mara zote ambapo kila aliyekukosea ama uliyemkosea ni lazima akuombe msamaha ama umuombe msamaha. Kuna wakati utalazimika kusamehe, whether amekuomba msamaha ama hajakuomba msamaha, ndani yako lazima utangaze msamaha. Ngumu kumeza, ngumu kidogo, lakini ndio Ukristo. Lazima tuuishi. Haleluya. Lazima tuishi. Yaani kuna wakati unatakiwa wewe katika ulimwengu wa roho utangaze msamaha, haijalishi amekuomba msamaha, hajakuomba msamaha, wewe lazima ukubali kusamehe. Na hapo ndipo penye mpenyo wa maombi yetu. Watu wa Mungu, tumekuwa tunang'ang'ana sana. Tuna struggle katika maombi, katika mpenyo. Tunatamani kupenya na kwenda hatua nyingine, lakini kuna baadhi ya vitu tumevishikilia, vimetushika, mioyo yetu imekamatika. Roho Mtakatifu anakosa nafasi ndani ya moyo wako. Bwana anashindwa kuingiza vya kwake kwa sababu tayari moyo wako umeshajaa, hana pa kuweka vya kwake. Moyo wako ukijaza vitu ambavyo vimejaa machungu na maumivu, unamnyima nafasi Roho Mtakatifu kufanya kazi yake. Hebu mpe nafasi Roho Mtakatifu kwa kuruhusu msamaha katika maisha yako. Mpe nafasi Bwana. Haleluya. Napenda mfano mmoja ambao baba anapenda sana kuutoa hapa. Anaweka glasi, anajaza mchanga ama anajaza maji. Alafu anachukua tena maji ndani ya glasi iliyojaa, alafu anaweka. Kinachofuata ni nini? Yale maji yanamwagika. Ndivyo ilivyo katika mioyo yetu. Watu wa Mungu, moyo wako ukijaa, vikija vya kimungu vitatoka, vitakaa wapi? Havina pa kukaa. Ruhusu vitu vya kimungu vipate nafasi ndani ya maisha yako. Usikubali kubeba vitu ambavyo havina thamani katika maisha yako, ambavyo vinakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Usiruhusu. Mruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi yake. Nasema hili kwa sababu tuko ulimwenguni. Biblia inasema, ndugu zangu, mnayo dhiki. Ni kweli tunayo dhiki kwa sababu tuko ulimwenguni na hatuwezi kujitenga na ulimwengu unless pale ambapo Bwana amekusudia. Maadam tunaishi chini ya jua, haya yote lazima tukutane nayo na ni sehemu ya maisha, iwe katika ndoa, iwe katika mahusiano, iwe katika chochote, msamaha unahusika. Hauwezi kujitenga na makosa katika maisha ya kila siku. Ndio maana wanafunzi wako walipomwendea Yesu wakamwambia, Bwana, hivi mtu akitukosea au mtu akikosea asamehewe mara ngapi? Hapo ameshakerwa na watu wao huko tofauti tofauti. Katika hali halisi ya kawaida, hata mimi huwa mara nyingine namsihi Mungu, naambia Mungu nipe neema ya kuishi hiki kitu. Kwa sababu je, mtu anaweza akakosea mara ya kwanza, akarudi akakukosea mara ya pili, akakukosea mara ya tatu. Lakini kumbuka tunazungumzia ndani ya siku moja. Hii tunazungumzia ndani ya siku moja, watu wa Mungu. Akikukosea zaidi ya mara tatu mara nne, kama mwanadamu wa kawaida hauwezi kulibeba. Utasema huyu mtu amezidi. Kila siku kosa lile lile. Haya ni makusudi. Tafsiri yetu sisi ni nini? Makusudi. Lakini hapana. Hapo Bwana anataka tujifunze kuishi upendo. Palipo na upendo husitiri wingi wa dhambi. Lakini nje ya penzi utahesabu kila kosa dogo, hata mtu akipiga chafya utahesabu kuwa ni kosa. Angalia alivyopiga chafya, amenirushia mate, kwa sababu hakuna upendo. Lakini palipo na upendo hapahesabu makosa. Haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Palipo na upendo hakuna namna ya kuhesabu makosa. Usiruhusu kuhesabu makosa juu ya ndugu yako. Tumesafishwa kwa damu ya thamani sana ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo kama angalihesabu makosa, Kristo kama angeweza kuangalia madhaifu yetu, leo hii mimi na wewe kwanza tusingefahamiana, wala tusingekuwa hapa na wala tusingependana. Inawezekana tungekuwa tunakanyagana huko miguu na kupita, unanipita vikumba vikumba, kwa sababu hatuna kilichotuunganisha. Na unganisho la damu ya Yesu ni kubwa, neno lake linasema kwamba inazidi ile damu ya kuzaliwa, ndugu wa damu. Unganisho la Kristo linazidi ile unganisho la ndugu wa damu. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 8, naomba unisomee.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ukiangalia hapa inadhihirisha lile penzi la Mungu katika maisha yetu. Penzi la Kristo katika maisha yetu. Alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Alitubeba jinsi tulivyo. Hakuangalia madhaifu yetu, hakuangalia mapungufu yetu, alitubeba, alibeba yale madhaifu yetu. Zile dhambi zetu, yale madhaifu yetu yote aliyabeba, akayaweka pale juu ya msalaba, akafa nayo. Neno lake linasema hivi ya kwamba Kristo hawezi kufa mara ya pili. Kristo alikufa mara moja na alifufuka mara moja. Kitendo cha Kristo kufa, alikufa kwa sababu ya dhambi. Ilikuwa ni ishara ya kufa na dhambi zetu. Neno lake linasema ya kwamba kama Kristo asingalifanya hivyo, ina maana tusingekuwa salama mpaka hivi leo. Kama Kristo asingefanya hivyo, tusingalikuwa hai. Tungekuwa tumepotea. Tungepotea katika mauti yenye giza, katika shimo lenye giza. Lakini kwa sababu Kristo alitupenda na dhambi zetu, hakuangalia makosa yetu. Sio kwamba sisi tulitoka baada ya kujiona kwamba sisi ni wenye dhambi sana, tukamfuata Kristo kwamba Kristo tusaidie, tuna dhambi nyingi, jitoe basi. Huko huko kwa baba yake mbinguni, walisemezana na baba yake, akaamua kujitoa kwa ajili yetu bila kujali kama sisi tumekwenda mbele zake tukayaona madhambi yetu tukaenda kumwomba msamaha. Hakujali. Hatukwenda mbele za Bwana tukamwambia Bwana sisi tumekosea, tusamehe. Na Yesu akafika mara akasema basi msijali, nabeba hizi dhambi zenu na kwenda msalabani mtasamehewa. Hakuangalia. Alitusamehe tungali wenye dhambi. Sijui kama mnalielewa hilo andiko. Tungali na dhambi zetu akatusamehe. Kama Kristo alitusamehe tungali wenye dhambi, mimi na wewe ni nani tuendelee kuwashikilia watu katika mioyo yetu? Ni kwamba ametukosea kosa kubwa sana kuliko alilotendewa Kristo, ambaye hakuwa mwenye dhambi, hakutenda kosa lolote, lakini akahesabiwa hatia kwa sababu ya dhambi zangu na zako. Watu wa Mungu, tuwe watu wa kushuka mbele za Bwana. Kubali kushuka, kubali kunyenyekea, kubali kujishusha inapobidi kujishusha. Kristo hakusubiri tukaombe msamaha. Hata wewe, mimi sijui ni wakati gani ama ni mazingira gani umetendewa kitu kinyume na mapenzi yako, kinyume na amani yako, ikakutoa kabisa mbele za uwepo wa Mungu, ikakufanya ukamfuta mtu kabisa katika akili yako, ukasema ni mimi hata nikimuona sitaki hata kumuona kwenye macho yangu. Mtu wa Mungu, unaendelea kuishi maisha ya dhambi bila kujua. Usikubali kutembea katika maisha ya dhambi bila kujua. Leo hii neno la Bwana limekuja kutufungua. Haleluya. Usikubali kufika mahala ukamwona mtu kama kitu gani sijui. Hebu ruhusu moyo wako uruhusu penzi la Kristo. Kila utakayemuona katika maisha yako, haijalishi ni wakati gani, ni wapi, uko wapi, hebu ione thamani yake katika maisha yako. Ione thamani yake katika maisha yako. Kwa sababu Bwana alituungamanisha kwa kutufia msalabani, akatupa thamani iliyo kubwa, akatufanya kuwa wenye thamani, tungali wenye dhambi. Leo hii kitu kidogo kinakutoa mbali na uwepo wa ndugu yako. Kitu kidogo kinakutenga mbali na penzi la ndugu yako. Kitu ambacho Bwana ametuagiza tupendane. Watu wa Mungu, hatuwezi kwenda mbali kama tutaishi maisha ya chuki. Hatuwezi kwenda mbali kama tutaishi maisha ya kushikiliana. Usikubali kumshika ndugu yako. Usikubali kumshika rafiki yako. Usikubali kumshika yoyote katika moyo wako. Maombi yako ili yaweze kwenda, lazima ukubali kusamehe. Na hii ni kanuni. Katika Mathayo neno linasema pale katika sala ya Bwana, anasema ya kwamba utusamehe sisi makosa yetu, lakini hakuishia hapo, akaweka neno kama. Mtu wa Mungu, hilo neno kama limeweka kitanzi juu ya maisha yetu. Kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Roho Mtakatifu tupe neema ya kusamehe. Roho Mtakatifu tupe neema ya kusamehe.
Neno lake linasema utusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Hebu kwa dakika moja jitathmini. Ndani yako hakuna ambaye umemshikilia? Je, hilo neno kama unaliishi? Uko tayari kusamehewa? Au na wewe uko tayari kutokusamehewa? Kumbuka hili ni neno linatembea katika misingi ya kanuni. Kanuni huwa hazibadiliki, kama zilivyo kanuni za kisayansi ama za kihisabati. Kanuni ikisema ya kwamba kutafuta mzingo wa duara, sijui mzingo wa pipa lenye kipenyo, sijui na nini, ni pi r square, itabakia hivyo. Ikisema pi r square ni pi r square. Na pi r ina principle mbili, kuna nyingine 22 ya 7, nyingine sijui 13.4, sijui 3 hivyo. Haibadilikagi. Kanuni huwa hazibadiliki. Watu wa Mungu, usiibinue kanuni ya pi ya 22 ya 7, wewe ukasema mimi nitatafuta jawabu la mzingo huu wa duara kwa 7 ya 22. Mtu wa Mungu, jibu utalipata. Ni kweli jibu utalipata sahihi kabisa kulingana na kanuni uliyoitengeneza wewe, lakini sio sahihi. Jibu lake sio sahihi. Usibadilishe kanuni ya 22 ya 7 ukasema yangu itakuwa 7 22, alafu ukasema jibu nataka liwe sahihi, na ukamwendea mwalimu ukamwambia mwalimu, mimi nilipiga hesabu yangu, na hata ukipiga hesabu ni sawa, lakini umebinua kanuni. Kama kibinadamu kanuni zikibinuliwa upati jibu sahihi kwa mujibu wa ile hesabu inavyotaka. Kanuni za kimungu je? Zinasema utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Haijalishi wamekukosea mara ngapi, haijalishi wametenda kosa kubwa kiasi gani. Biblia haijaclassify, haijaweka makundi ya aina za dhambi gani za kusamehewa na dhambi gani za kutokusamehewa. Neno imesema dhambi moja tu ambayo haitasamehewa ni ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Hiyo haitasamehewa. Lakini dhambi zingine zote zinasamehewa. Kadhalika sisi lazima tukubali kuishi maisha ya namna hiyo. Maisha ya kusamehe, ya kuachilia. Usihesabu ukubwa wa tatizo. Kanuni ibaki mahali pake ya kwamba nitasamehe kama mimi ninavyosamehewa. Lakini kama sitaki kusamehewa, basi acha niishi hivyo hivyo. Kama hutaki kusamehewa, basi acha uishi hivyo hivyo. Lakini siamini kama kuna mtu ambaye anapenda kushikiliwa. Siamini kama kuna mtu anapenda kutokusamehewa. Kila mmoja anapenda kuishi maisha ya kusamehewa. Hivyo hata wewe kubali kuishi maisha ya kusamehe. Watu wa Mungu, mahusiano mengi, ndoa nyingi, familia nyingi zimeingia kwenye migogoro mikubwa kwa sababu tu ya kuhesabu makosa. Usikubali kuhesabu kosa. Usikubali kuangalia ubaya wa mtu. Usikubali kuangalia udhaifu wa mtu. Kwanza hutaukosa. Mwanadamu aliye chini ya jua hawezi kukosa madhaifu. Wewe una ya kwako, mimi nina ya kwangu. Kila mmoja ana ya kwake. Mwanadamu aliye chini ya jua hajakamilika. Ndio maana kila siku tunaendelea kuukulia wokovu. Kila siku tunaendelea kuukulia wokovu. Tunalichuchumilia neno la Bwana. Na neno la Bwana ndio linalotushape, linalotutengeneza, kutupeleka kutembea katika mahala sahihi. Kwa sababu kila mahala utakwenda unainuka. Ndio maana Biblia ikasema mwenye haki wangu ajapoanguka mara 7 atainuka. Kwa nini siseme ajapoanguka mara moja ataanguka mara ya pili anahukumiwa? Kwa sababu inajua. Ndio maana ikaeka 7 huko kote huko. Ina maana kuna mahala utaanguka, utainuka. Kikubwa ni kujua thamani ya Mungu katika maisha yako. Umekosea, rudi mbele za Bwana. Wewe ni mwanadamu, sisi ni wanadamu. Hatujakamilika, rudi. Usikubali kukaa pale pale. Hebu fikiria jinsi ambavyo hata ulimwengu unaweza kwa kushangaa, mvua imenyesha, umeteleza katika matope, umedondoka, alafu baada ya kudondoka hapo kwenye matope, ukiwa na nguo yako safi, unakaa hapo hapo chini. Anapita mtu wa kwanza, vipi ndugu yangu? Ah, nimeanguka. Anapita wa pili, vipi ndugu yangu, mbona umekaa kwenye unajua niliteleza nimeanguka. Sasa si uinuke? Si uinuke basi. Umekaa hapo hapo. Watatu, ah, nilianguka. Jamani, mtu wa Mungu, hebu iangalie tu hiyo picha ilivyo ya ajabu. Eti umeteleza, umeanguka, umekaa hapo hapo. Sio kama umevunjika, kama unashindwa kuinuka. Ah, umeamua tu kukaa hapo hapo. Hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Umedondoka mara ya kwanza, inuka.
Jisafishe. Damu ya Yesu ni kitu pekee kinachotusafisha. Jisafishe. Jitakase. Damu ya Yesu inatusafisha, inatuondolea udhaifu wote, inatuondolea ubaya wote. Mtu wa Mungu, usikubali kukaa katika ubaya. Usikubali kukaa katika udhaifu. Neno la Mungu lipo kutusafisha na ubaya wote. Lipo kutusafisha na madhaifu yote. Katika Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26.
Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26. Neno la Mungu linasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Yes.
Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Sijui kama mnaiona hiyo kanuni ya kimungu. Kila msimamapo kusali, sameheni. Kila msimamapo kusali, sameheni. Hivi ni mara ngapi tumekwenda kwenye maombi, tumeingia hata kwenye mifungo, alafu tunaomba juu ya mpenyo wa baraka zetu, tunaomba juu ya mambo kadhaa katika maisha yetu, halafu ndani ya mioyo yetu tumewashika watu. Tena tumewashika kweli kweli. Umeshika katika kiwango ambacho unasema ya kwamba niko tayari kufa kuliko kwenda kumwomba msamaha mtu huyu. Niko tayari kufa kuliko kumsamehe mtu huyu. Ndugu yangu, unaona jinsi ambavyo umejishikilia? Unaona jinsi ambavyo umejikamata? Na neno unasema ya kwamba msimamapo kusali, sameheni, ili kanuni inakuja. Mpenyo wa duara 22:7 hivyo. Kanuni inakuja. Ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi. Sisi tunataka kusamehewa ili tupate mpenyo, lakini sisi hatuko tayari kusamehe. Watu wa Mungu, hatuwezi kuishi kinyume na kanuni za kimungu. Hatuwezi kuishi kinyume na kanuni za kimungu tukafanikiwa. Tunajizuilia baraka zetu. Na kuna madhara makubwa sana ya kutokusamehe. Kutokusamehe kuna madhara makubwa sana ya mwilini na rohoni. Usikubali kuishi katika madhara. Usikubali kuishi katika mapungufu. Afya yako haitaimarika. Neno lake linasema ya kwamba kusamehe kunaimarisha mifupa na nyama. Ina maana hata mifupa inaimarishwa na kusamehe. Unapomshikilia mtu, ndugu yangu, kuna magonjwa atakupata hautajua umeyapataje. Mifupa inakakamaa, inauma, unaumia. Amini usiamini, kusamehe ni kwa faida yako na kutokusamehe ni kwa hasara yako. Usikubali kuishi maisha yenye hasara. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Usikubali kuishi maisha yenye hasara, kwa sababu kutokusamehe kuna kuletea maumivu, kuna kuletea hali ambazo ndani ya moyo wako zinaweza zikasababisha hata moyo ukapanuka. Mioyo mingi inayopanuka inatokana na, sio yote, sio mara zote. Ni sawa na kusema ukimwi unaambukizwa kwa njia labda ya kukutana au kujamiiana, lakini pia una njia nyingine, kushare vitu vyenye ncha, sijui kufanya nini, kushare miswaki na vitu vingine kadhalika. Katika moja ya baadhi ya vitu vinavyoleta madhara katika maisha yetu ni kutokusamehe. Mioyo inaumia kwa sababu inabeba, unaumia, unamwaza mtu, unamtafakari. Neno nasema nitafakarini mimi mchana na usiku. Kwa nini unamtafakari mwanadamu? Ndugu yangu, mwanadamu hana mbingu yako. Mwanadamu hana hatima ya maisha yako. Kwa nini umtafakari mwanadamu? Atakupeleka wapi? Hana wokovu wako, hajakufia. Na hata akisema mimi nakupenda sana, wewe ni rafiki yangu, bado hawezi kufa kwa ajili yako. Penzi la Kristo halichagui. Penzi la Kristo halina ule ubaguzi. Haliwezi kukutenga mbali na wewe. Lakini penzi la mwanadamu linaweza likafika mahali likajitenga na wewe. Kristo pamoja na yale madhaifu yote yale yote alitubeba, alafu mwisho wa siku akatoa, hawa ndio rafiki zangu, siwaiti tena nyinyi watumwa, nawaita ninyi marafiki. Yaani anakukumbatia. Mtu wa Mungu, ishi maisha ya kukumbatia ndugu yako. Ishi maisha ya kumkumbatia ndugu yako. Ishi maisha ya kusamehe. Ishi maisha ya msamaha, ili kwamba uweze kusamehewa na maombi yako yaweze kusikika. Maombi yako yaweze kusikiwa na Bwana. Usikubali kuishi maisha ya kutokusamehe.
Kwa sababu maisha ya kutokusamehe yatakuweka mbali na uwepo wa Mungu. Maisha ya kutokusamehe yatakuweka mbali na Bwana. Maisha ya kutokusamehe yatakuzuilia maombi yako mbele za Bwana. Hautasikiwa, hautavuka. Utasema mbona nimeomba sana? Biblia inasema kwamba hata sasa mmeomba lakini hamjaomba ipasavyo, hamjaomba vizuri. Sio kwamba hujaomba, una maneno mazuri, una uwezo wa kupanga maneno, lakini neno linakwambia hujaomba vizuri kwa sababu moja tu, hujasamehe. Ukisimama ukasamehe, ukisimama ukatengeneza na ndugu yako, mtu wa Mungu, maombi yako yamekwenda, maombi yako yamesikiwa, mpenyo wako umeupata, majibu yako yanajibiwa, kila kitu kinakwenda katika mstari, kwa sababu Bwana siku zote anawasikia wale ambao wanasimama katika kusamehe. Amesema ya kwamba ili maombi yenu yajibiwe lazima msamehe. Kabla hamjasali sameheni, ili na ninyi Baba aweze kuwasamehe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Hebu sema maneno haya ya kwamba kuanzia leo, sema ukimaanisha. Kumbuka hili ni tamko. Na ipo nguvu ya kinywa. Ipo nguvu ya kinywa, mtu wa Mungu. Kinywa kinaumba. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo nitaishi maisha ya msamaha. Nitaishi maisha ya msamaha. Kuanzia leo nitasamehe, na iwe kama ulivyotamka katika kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame.